Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mbeya, Angaeli Akio, ametangaza rasmi ujio wa mgombea urais kupitia chama hicho Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anatarajiwa kutua mkoani humo Septemba 4, 2025. Akio ameeleza kuwa maandalizi yote muhimu kwa ajili ya mapokezi ya kiongozi huyo yamekamilika, ambapo wananchi wa Mbeya na maeneo ya jirani wanatarajiwa kujitokeza kwa wingi kumpokea na kumsikiliza. Katibu huyo ameongeza kuwa ujio wa mgombea huyo unatarajiwa kuleta msisimko mkubwa wa kisiasa, kijamii na kiuchumi, hasa kutokana na nafasi ya Mbeya kama lengo kuu la biashara na kilimo kwa nyanda za juu kusini. Mtazamaji wa ABT Media, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Mimi ni Irene Nziku.
Nimesema nikutane na ninyi. Mimi naitwa Langaeli Godson Akio, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa. Nimesema nikutane na ninyi ndugu zangu waandishi wa habari kwa sababu tuna tukio kubwa. Kama mnavyofahamu, katika nchi yetu kwa sasa Chama cha Mapinduzi na Tume ya Uchaguzi tumezindua kampeni za uchaguzi kwa ajili ya kuwapata viongozi wetu. Uchaguzi huu unawahusu wa viongozi ngazi ya taifa kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani. Katika ratiba ya tume, tarehe 4 mwezi wa 9 2025, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atafanya ziara ya mikutano yake ya kampeni kwa ajili ya kuomba kura katika mkoa wa Mbeya. Tarehe hiyo 4 ataanza asubuhi na mkutano wa kwanza katika mkoa wa Mbeya ambao utafanyika wilaya ya Mbeya vijijini, mji wa Mbalizi, na mkutano utafanyikia kwenye uwanja wa Mlima Reli. Baada ya mkutano huo, mchana wa siku hiyo tarehe 4, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi atakuja na kuingia Mbeya mjini ambako mkutano mkubwa utafanyika katika viwanja vya Old Airport Mbeya. Atafanya mkutano mkubwa pale na mkutano huo utaisha jioni na atakuwa amehitimisha ziara yake kwa siku hiyo. Na kesho yake tarehe 5 akiamka asubuhi ataelekea wilaya ya Rungwe kwenda kushiriki mkutano mdogo pale Tukuyu. Akimaliza mkutano huo ni muda wa asubuhi, mgombea urais wa chama chetu Daktari Samia Suluhu Hassan ataondoka kuelekea wilaya ya Mbarali ambako atafanya mkutano mwingine katika kata ya Ubaruku. Atafanya mkutano huo na mkutano huo wa kata ya Ubaruku utakuwa ndio mkutano utakaohitimisha ziara yake katika mkoa wetu wa Mbeya na kuendelea na ziara katika mkoa wa Njombe. Natoa wito kwa wananchi wote wenye vyama na wasio na vyama kujitokeza kwa wingi katika mikutano hiyo niliyoisema na kushiriki katika mikutano hiyo, na tuvunje rekodi kuliko mikoa mingine ambayo mgombea wetu amepita. Niombe makundi yote ya kijamii, tunawaalika makundi yote ya kijamii, wafanya biashara wa aina zote na makundi mengine, wakulima, wafanyakazi, tunawaalika wote kwa wingi wao kushiriki katika ziara hii ya mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na nitoe wito mwingine, niwaombe ninyi vyombo vya habari muendelee kuwa sehemu ya kutangaza ziara hii kwa kina na kwa mapana, ili mgombea wetu akutane na watu wengi, aeleze ilani ya chama chetu na sera zetu, ili wananchi wakivutiwa nazo tarehe 29 Oktoba watupigie kura na kukichagua tena kwa mara nyingine Chama cha Mapinduzi kiweze kushika dola na kuongoza nchi yetu na taifa letu la Tanzania.